Katika kuadhimisha siku ya magonjwa adimu duniani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepiga simu wakati wa maadhimisho ya siku hiyo ya magonjwa adimu duniani, ambapo kwa nchini Tanzania imefanyika katika hospitali ya Aga Khan, ambapo siku hiyo huadhimishwa kwa mtindo wa kuwasha taa kama ishara ya kuitambua siku hiyo.
Na mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwanza napenda nichukue fursa hii kuungana na katika maadhimisho ya siku hii ya magonjwa adimu duniani.
Yes.
Pamoja na kwamba tunasema ni magonjwa adimu kwa sababu hayaathiri watu wengi sana, lakini hao walioathirika wanahitaji kupata msaada, kupata michango yetu kwa ujumla wetu ndani ya serikali na nje ya serikali.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio, ndio.
Tunatumia sauti zetu kuelimisha jamii juu ya uwepo wa maradhi haya ya magonjwa adimu kwa vijana walioathirika.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Tunashukuru sana sana mheshimiwa. Tunashukuru waandishi wamekusikia, na hii ni heshima kubwa kwetu sisi, na tunaamini sasa kuna jambo litafanyika, ikiwemo pia kusindikiza katika upatikanaji wa oxygen uwe bure kwa watoto ambao wanaoishi na magonjwa adimu ambayo wanaihitaji muda wote wa masaa 24.
Ni sawa sawa, hilo ni jambo la msingi kabisa, na kama nilivyosema, kwa sababu tutazifanya sera zetu na hususan sera za afya kwamba tutambue uwepo wa ugonjwa huu na kwa maana hiyo ziweze kutoa misaada inayotakiwa ikiwemo huo upatikanaji wa oksijeni kwa wote ambao wanahitaji.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Tumefika mpaka leo siku hii ya magonjwa adimu duniani, lakini tunachoweza kusema kwamba magonjwa adimu ni magonjwa ambayo yanawapata watoto wachache. Wataalamu wanatuambia kuwa katika watoto 2000 3,000 anaweza akapatikana watoto wawili au watatu. Kwa ni adimu haya magonjwa. Kugundua kwake pia ni changamoto. Wakati mwingine mtoto anaweza kaugua hata baada ya miaka 6 au 10, au mwingine mpaka anapoteza maisha na usijue kuwa aliugua ugonjwa gani wa adimu. Kwa kuna changamoto nyingi miongoni ya jamii zetu kuhusu haya magonjwa. Watu wengi hawafahamu yanatokana na nini, na hata wataalamu pia wanasema chanzo hasa hakijulikani. Wengine wanasema vinatokana na vinasaba. Sasa kwenye familia kunakuwa na sitofahamu sana mpaka kiasi ambacho wazazi sometimes wanakimbia, hasa kina baba jamani. Kwa mnawaacha kina mama peke yao, wanahangaika peke yao na kuwauguza hawa wagonjwa, na sio kazi rahisi hata kidogo. Alafu ukizingatia pia kwa vile kugundulika kwa magonjwa ni changamoto, kwa hata familia pia hazielewi. Kwa wakati mwingine familia zinapelekea kuwaza vitu vingine ambavyo haviko. Unawaza saa nyingine kuna ushirikina au kuna nini. Sasa usipokuwa makini unaweza kutumbukia huko, baada ya kumsaidia mtoto unaweza kukuta unamfupisha maisha yake. Lakini tungependa kuwa tungeweza kutambua haya magonjwa yako na kwamba watoto yanawaathiri sana.
Hii siku ya magonjwa adimu sio siku tu ya kawaida kwetu. Yaani ni siku ambayo jukwaa letu ndio linasemea matatizo yetu, na tunaamini kwamba yatafika mbele kama hapo walipopokelewa. Kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo watoto wetu. Nyingi sana. Nafikiri kila mtu kwa ukubwa wake ameziongelea kupitia kina Malcolm, kuna lupus, myasthenia gravis, tofauti tofauti tumewasikia madaktari. Lakini labda niende kwanza moja kwa moja kwa kushukuru, kwa sababu naamini unaposhukuru kwanza ndo ndipo unaweza kuomba chengine. Naishukuru serikali yetu, namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumeona kwamba ameipa vision kubwa magonjwa adimu. Hata tukirudia katika historia nyuma 2021 yeye alisukuma topic ya magonjwa adimu, na ndipo ilipokuwa sababu kwanza kusajiliwa watoto wenye magonjwa adimu Tanzania. Tunaamini kwamba Ali amesajiliwa, lakini tunapenda kuona kuna watoto wengine kama walivyotuahidi wizara kwamba kuna mwongozo Utatoka kwa ajili ya watoto wote nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani huo mwongozo unatoka kwa haraka ili watoto wote waweze kusoma kama Ali anavyosoma.
Unakuta watu wanauliza ni ugonjwa gani hii ambao mnaita ni ugonjwa adimu? Sio ugonjwa mmoja au ugonjwa maalum. Magonjwa adimu ni jina ambalo inapewa kwa kundi la magonjwa ambayo hayaonekani kila siku. Utakuta mtu akikwambia mimi nina ugonjwa wa kisukari, unaitambua. Mtu akisema na ugonjwa wa shinikizo la damu, tunaitambua. Lakini haya magonjwa ni yale yanayotokea kwenye watu wachache sana. So mara nyingi hata tukitoa jina, kwa mfano vile Mama Malcolm alisema muscular dystrophy, ni kitu utaishangaa ni kitu gani? So ni magonjwa ambayo hayaonekani kila siku, so kujulikana na pia kuyatambua ni inakuwa changamoto. Na hata tukifika stage ya kuzitambua au kuzijua, kupata tiba kamilifu pia ni changamoto. Mara nyingi haya ni magonjwa yanarithiwa kwenye vinasaba, so hayana tiba kwamba umemeza dawa ugonjwa limeisha. Magonjwa haya yanahitaji tiba endelevu, kwa mfano tiba ya mazoezi, tiba fulani ya kuhakikisha viungo visikakamae,